That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Mzima mzima kama chatu, kuchanika pesa ya patu. Oh, signora, usijali vile vimasikatu, wewe uko na mimi.
Bana, by the way, kama unavyofahamu ni kwamba mnamo Agasti 14 2020 bana, Star Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava bana alifanya show yake kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa Laketanganyika Stadium. Sasa tukianzana na mapokezi ambayo mfalme wa muziki wa Bongo Flava aliyapata kule mkoani Kigoma, of course ilikuwa mapokezi makubwa sana kwa sababu watu wengi walijitokeza kwa wingi of course kumpokea mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia Alikiba aliwasili Kigoma kimya kimya kwa sababu hakuweza kutoa taarifa kupitia kurasa zake za social network kwamba atawasili siku fulani, isipokuwa tu tulishtuka tu kuona video clip zikitambaa kupitia Instagram zikimuonesha mtu mzima Ali Saleh Kiba amewasili kule mkoani Kigoma. So design fulani kama angetusanua kupitia social network kwamba atawasili siku fulani, huenda angepata mapokezi makubwa zaidi ya hayo ambayo aliyapata kule mkoani Kigoma. Lakini pia show yake iliweza kufanikiwa kwa asilimia nyingi sana kwa sababu watu wengi walijitokeza kwa wingi pale Lake Tanganyika Stadium kumshuhudia mfalme wa muziki Bongo Flava. Sasa baada ya show yake kupata mafanikio makubwa bana, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli bana alimpigia simu msanii Alikiba akimpongeza kwa kufanikisha show yake kwa asilimia nyingi. Kitu ambacho msanii Alikiba alikuja kutusanua siku ya pili baada ya show hiyo kuwa imekwisha kwamba rais wa nchi alimpigia simu kumpongeza mtu mzima Ali Saleh Kiba kutokana na kile ambacho alikifanya kule mkoani Kigoma. Lakini pia watu wengi of course wamekuwa wafahamu kwamba show ile ya mtu mzima Alikiba ni tiketi ngapi ziliuzwa na ni watu wangapi walihudhuria show ile ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa kwa kupitia ukurasa wake wa Twitter wa mtu mzima Alikiba bana ametusanua kwamba watu 13,000 bana waliingia kwenye show yake kule mkoani Kigoma. So ziliuzwa tiketi 13,000 katika show ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, sio kitoto kwa watu 13,000 kushuhudia show yako bana, msichukulie poa, ni kitu kikubwa sana. So Alikiba bana amejiwekea rekodi nyingine tena ya kupiga show ambayo imekusanya watu 13,000 kule mkoani Kigoma nchini Tanzania. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na show ya mtu mzima Alikiba iliyofanyika mnamo Agasti 14 2020 kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium? Lakini pia unazungumza vipi kuhusiana na upepo wa mtu mzima Ali Saleh Kiba alirudi nao mwaka huu wa 2020? Bana, niachie maoni yako hapa chini I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1.